Sasa wapendwa, naomba wengine wote mketi, wabaki wamesimama wamisionari wadogo ambao kwa namna ya pekee leo wanapokelewa katika shirika hili la Utoto Mtakatifu.
Hebu watoto wengine ambao na ambao wanaweza kufanya haraka warudi wakati wa kupokelewa. Watoto ambao wameenda chooni au ambao wako wapi warudi haraka, sasa ndo wakati wenyewe wa kupokelewa. Na watoto wote wakae upande huu mmoja.
Mtarudi baadaye nafasi zenu, njooni huku Mtarudi baadaye nafasi zenu. Naomba yule tuliyemteua asogee hapa mbele, asikae tena kule alikokuwa.
Yule aliyeteuliwa kusoma sala ile.
Tunaanza ibada yetu ya kupokelewa. Watoto wapenzi, mnataka nini?
Baba, tunataka kuwa wanachama wa shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu.
Mnafahamu maana na wajibu kuwa wanachama wa shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu?
Ndiyo baba, tunafahamu.
Narudia tena, mnafahamu maana na wajibu wa kuwa wanachama wa shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu? Itikieni kwa kujiamini na itikieni kwa sauti.
Ndiyo baba, tunafahamu. Ni kuwa mitume wadogo wa Yesu.
Mtasali kila siku sala ya wanashirika?
Ndiyo baba, tunaahidi kusali kila siku.
Nia yenu ya kutaka kuwa wasaidizi wadogo wa Yesu Kristo inampendeza sana mtoto Yesu. Sasa tusali sala ifuatayo ambayo ni sala majitoleo yenu kwa mtoto Yesu. Kwa niaba basi, ili tusitafune tafune maneno, mwenzetu atasali kwa niaba yetu pamoja nasi akitutangulia, na baadaye tutaitikia wote amina. Sawa?
E mpenzi mtoto Yesu, tunakuchagua wewe leo hii uwe mlinzi wa mfano wetu. Kwa msaada neema yako tutajitahidi kuwa wapole na wanyenyekevu, watii na wacha Mungu. Tunakushukuru kwa kuwa sababu ya mapendo yako makubwa kwetu sisi. Tunakuomba msaada wa neema yako tuweze kuwasaidia watoto wenzetu wengi ambao bado hawakuijua na kuifahamu upendo wako, waweze pia kukufahamu na kukupenda kama sisi, na wale walio na dhiki kimwili wasaidiwe kwa msaada na sadaka zetu. Utubariki e mtoto Yesu, na upokee sala na sadaka zetu ndogo tunazo kutolea kwa ajili yao. Utusaidie mtoto Yesu, tudumu kuwa marafiki na mitume wako waaminifu siku zote za maisha. E Maria mama wa rafiki yetu Yesu, uwe pia mama yetu daima. Utuombee sisi na watoto wote maskini.
Amina.
Sasa tunabariki. Sasa kwanza inafuata sala ya kuwaombea wanashirika wapya. Naomba wanashirika tukae katika mkao au tusimame katika msimamo ule wa ibada, kwa sababu sala hii inatuhusu sisi. Nimeona kuna wawili, watatu, wanne, watano wana vitu mdomoni. Naomba mteme bwana. Kanisani sio mahali pa kutafuna vitu, sawa eh?
Weka mikono hivi.
Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwapokea ukawakumbatia na kuwabariki watoto wadogo walioletwa kwako, ukasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwani ufalme wa mbinguni ni wao. Tunakuomba uangalie kwa wema watoto hawa ambao tunawaleta kwako, uwapokee, uwakumbatie, ili wasitengane nawe kamwe, na uwape baraka zako tele, ili wakupende daima na kuzishika amri zako, na hivi waufikie ufalme wa mbinguni ulioahidia, unayeishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu daima na milele.
Amina.
Sasa tunabariki medali. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyeumba mbingu na dunia. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, wewe unavitakasa vitu vyote kwa neno lako. Tunakuomba uzishushie baraka yako medali hizi, na hawa wanashirika watakaotumia medali hizi kama ulivyoamuru na unavyotaka wewe, wakuombapo na kukushukuru, wapate afya mwilini na usalama rohoni, na moyo wa kutumika kama wamisionari kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi Baba Paroko anatupa utaratibu, lakini ningependa kwenu wengine wote kuona ni medali zenyewe ni hizi. Tayari zimeshabarikiwa, ni medali ya shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu ambao hawa ni wanachama. Basi tutafunga, tutaweka mistari miwili na tutawekea begani na watakamata, na baadaye wataelekea upande huo kwa upande mwingine pia, na kumbukumbu iweze kuchukuliwa. Tunawapongeza kwa pongezi ya awali, lakini kwa ishara hiyo basi tunawakabidhi. Naomba muwapange mistari miwili, muwapange mistari miwili.
Wote mtapata, wote mtapata.
Hapana, kufanya mitatu au mitatu kwa sababu maana tuko wawili, kama hiyo miwili miwili sawa. Basi hiyo minne, maana yake miwili miwili. Mmoja atakuwa hapa, mimi nitakuwa hapa. Sasa hapa mbona imekuwa mitano tena?
Mstari mmoja huu wa pili huu
Basi hawa ingie tu, ingieni hapa katikati.
Iwe miwili.
Sasa wale walezi mnakumbuka mlivyoelekezwa na baba eh?
Tumsifu Yesu Kristo. Idadi ya medali tulionayo haiendani na idadi ya watoto tulionao.
Haya, sasa nitakuwa naanza wa huku. Haya, sasa nitakuwa naanza. Haya. Haya, nenda. Sasa unajua mimi napenda kama nikianza huku. Haya. Mpe hapo wewe. Samani kidogo, mnaenda kuwekewa cheni au uzi. Mnaenda kuwekewa hivi. Kwa sababu ni vya kuvaa shingoni. Naomba zikiwa tayari vizungushiwe huku. Wewe vipi unakupokea biskuti kwanza kama kuvishwa hivi. Haya. Haya. Oh, mwanachama wewe. Unaona eh? Chama wewe. Safi. Sogea, sogea. Sasa hapo najikinga huko.
Misionari. Hongera misionari. Hongera misionari. Hongera misionari. Hongera sana. Hongera misionari. Hongera misionari. Hongera misionari. Shika. Hongera misionari. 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 Hongera. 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 Hongera.